Siasa ndio ambacho tunaelekezwa na Mheshimiwa Rais. Mtu atakayetoka akishika bendera ya nchi basi awe anapambana kwa kuhakikisha kwamba nchi yote iko nyuma yake. Timu zimefanya maandalizi mazuri, ni ile tu mpira unadunda, hatujui cha kutazamia, lakini ukweli kwa maandalizi na kujiandaa tumekuwa na timu ambazo zinajua kile zinatakiwa kufanyika.
Mchezaji wako bora wa mchezo wa leo?
Mchezaji wangu bora wa mchezo wa leo atakuwa wa Azam, Jibril.
Sababu za msingi.
Jibril amecheza. Nilikuwa nakwambia hata injinia hapo, jamaa anapodribble, yani unajua kabisa mpira ukifika kwake umefika kwao. Amefanya vizuri sana na hatuangalii mpira kwa ajili ya matokeo tu, nini kimetokea, lakini amecheza vizuri sana. Amenimpress kwa kweli.
Neno lako kwa mashabiki kiongozi, tangu kuanza kwa matamasha ya wiki ya mwananchi Simba Day pamoja na mechi hizi za ngao ya jamii, neno lako kwa mashabiki?
Nitumie fursa hii kuwashukuru sana. Sisi tuliokasimiwa nafasi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya michezo hatuwezi kufanikiwa kwa namna yoyote kama washabiki hawaungi mkono timu zao, na unaweza kuona Simba Day, Yanga, Simba Day full house, Yanga Day full house, Simba na Yanga full house, na leo ilikuwa angalau robo tatu ya uwanja imejaa. Support ni kubwa. Jana pia nilienda kwenye Pamba Day na yenyewe full house. Kwa hivyo washabiki wana upenzi mkubwa wa mpira wa miguu, na kwa sababu timu zinafanya vizuri kujiandaa, zinawapa wanachotaka, wanaendelea kuunga mkono sana. Kwa hiyo niwaombe waendelee kuziunga mkono timu zao katika hali yoyote, hata masuala mengine ya kiuchumi, wanunue jezi, walipe kadi zao za wanachama ili kuhakikisha timu hizi zinapata nyenzo za kujiendeleza, za kujiweka kwenye nafasi ya kuwapa burudani zaidi.